Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Katika nasaha ya leo ni magonjwa ambayo kwamba yenye kutuharibia dunia yetu na akhera yetu, magonjwa ambayo kwamba yenye kutufanya dhalili duniani na dhalili kesho akhera. Na gonjwa lenyewe ni gonjwa ambalo kwamba limetuenea katika maisha yetu ya kileo. Ni gonjwa la mtu kufuata aibu za wenzake alafu kuzitangaza. Ugonjwa hunu umefika kiwango ambacho kwamba kileo watu wamejibebesha sifa za wanafiki, ambapo kwamba Allah Jalla Jalaluhu katika Al-Qur'anul Karim akatuambia, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha, kwamba zamani wanafiki mulipokuwa mukipatwa na maovu wakifurahia, munapopatwa na mema huhuzunika. Na leo ndio magonjwa ambayo kwamba tulionayo, watu hufurahia mazito yanayopata wendani wao na huudhika wakati unapopatwa na jema, kwa sababu tumejibebesha sifa za kutangaza yale ambayo kwamba yasiyopendwa na Allah Jalla Jalaluhu. Ndugu mtazamaji, zamani walikuwa watu hawana aibu, lakini walipofuata aibu za wendani wao Mwenyezi Mungu akawafichulia aibu zao. Na kulikuwa na watu wana aibu, walipoachana na kufuata aibu za watu Mwenyezi Mungu aibu zao akazificha. Kwa hivyo nasaha ya kwamba haya magonjwa tulionayo tuacheni nayo, tuhifadhike ardhi yetu na vyeo vyetu na heshima yetu, kwa sababu tutakapotangaza ya watu Mwenyezi Mungu atayafichua yetu. Na mwanadamu siku zote, kama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatakaniwa ukumbuke lile lako, usione kijiti ambacho kwamba kiko kwenye jicho la mwenzako ndio jambo ambalo kwamba la kutangazwa, kwa sababu wewe mwenyewe una gogo ambalo kwamba umelibeba la aibu. Kwa hivyo tuachane na haya ambayo kwamba tulionayo wakati wa sasa, kutangaza aibu za wenzako ukaacha yako ambayo kwamba ni aibu iliyo kubwa hata kushinda huyo mwendani wako. Kwa hivyo kutangaza aibu za wendani wetu ni magonjwa ambayo kwamba yenye kutupatia idhlali duniani na kesho akhira na siku ya kiyama, na duniani yenyewe aswa tutafichuliwa aibu zetu zote, na kesho akhira tutakuwa mahali pabaya. Minasaha, tusitangaze aibu za watu, tufiche aibu za watu, tuwe ni watu ambao kwamba tusicheke yale ambayo kwamba yanawafikia wale ambao yenye kuwaudhi wendani wetu, kwa sababu salafu na saleh walikuwa wanaogopa hata kumcheka mwanamke mwenye mimba, kwa sababu wakifahamu watakapokuwa ni wenye kucheka, henda Mwenyezi Mungu akaitoa ile mimba kwa yule mwanamke akabamiziwa yeye. Ndio maana wakisema watu waogopa hata kumcheka mwanamke mwenye mimba. Kwa hivyo tuacheni aibu kama hizi au ugonjwa kama hunu, ili tupate kustirika duniani na kesho akhera. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.